Welcome back again to Portmore Daily Report, the home of untold stories. Edwin Sifuna ameweza kupull a massive crowd pale hivyo Nakuru, na mjue ya kwamba Nakuru is a stronghold of UDA. Now residents of Nakuru wanasema ya kwamba hapo hivyo hakuna kura ya Kasongo. Edwin Sifuna ameweza kujiintroduce kama bado ni yeye katibu mkuu wa chama cha ODM, alafu akaendelea kufinya Kasongo. Look how Nakuru residents welcomed Edwin Sifuna.
DJ, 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 umelala usingizi?
DJ,
DJ uko wapi? Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Karibu sana Mheshimiwa Sifuna. Check, check. DJ, umelala usingizi?
DJ.
Mheshimiwa Sifuna, endelea.
Asante sana viongozi, mnaweza kuketi. Nakuru oye! Nakuru oye! Nataka kujua kama pande hii mnaniona vizuri na huko nyuma mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri. Nataka kujua kule kwa track mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nawauliza nyinyi watu, wanasema hapa Nakuru ndio kuna kura ya Kasongo. Wanatuambia hapa kuna kura ya Kasongo. Tumekuja leo, nataka mtuonyeshe kwa mkono, hapa kuna kura ya Kasongo hapa. Huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo! Kasongo! Ruto aende asiende? Na tunazo sababu ambazo tunasema lazima Kasongo akanyage kubwa kubwa.
So after Edwin Sifuna kuweza kuongea, pia Babu Owino aliweza kuongea mazee, na akaweza kuongea about zile promises bado hazijaweza kukamilishwa hapo hivyo Nakuru, na akasema ya kwamba aim yao ni kuachilia ya kwamba mwananchi ameweza kuwa amelindwa. My great fans, Linda Mwananchi bado wanaendelea kusema ya kwamba hapo hivyo Ruto must go juu bado hajaweza kufulfill his promises fellow Kenyans, na mambo inaendelea kuchemka. And first of all, let's listen how Babu Owino told us.
Tuliambiwa na serikali kuu watajenga barabara kutoka Rironi kukuja Mau Summit. Ukweli si ukweli? Na walisema vijana watapewa kazi. Ukweli si ukweli? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani pale nyuma ameajiriwa kwa hiyo barabara? Contractor mgani hapa amepewa kazi ya kuweka maram ama kuleta hardcore? Hiyo barabara watu wa China ndio wanajenga, wametoa prisoners kutoka China ndio wawajenge barabara Kenya. Upuzi si upuzi? Ujinga si ujinga? Ushenzi si ushenzi? Jambo jingine, hapa Nakuru kuna Lake Nakuru iko ama iko? Kuna Lake Naivasha iko ama iko? Lake Naivasha na Lake Nakuru walituambia ya kwamba watajenga factory hapo ya kuprocess samaki. Wamejenga wajajenga? Wamejenga wajajenga? Alafu wanatudanganya ya kwamba wanatupatia kazi. Wao ni mafala sio mafala? Wapuzi sio wapuzi? Walituambia wanatupatia ajira, kisha wanatupatia goons. Hii nchi serikali kuu ina sponsor goons itandike, iue wananchi wake. Hiyo ni ungwana? Walituahidi kazi, wakachukua vijana wetu, alafu wanawapatia kazi ya kukua magoons. Je, hiyo ni ungwana?
Walituambia maisha itakuwa nzuri, kisha wanatuabduct. Upuzi si upuzi? Walituambia tutaishi kwa amani, kisha kila siku ni tear gas. Ujinga si ujinga? Kwa hivyo hii serikali la mwisho.
My great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa pale hivyo Nakuru Linda Mwananchi Tour manze. Watu wengi waliweza kujitokeza kuja kuona Edwin Sifuna, kusikiza bado mipango yake, juu Edwin Sifuna for now anaonekana ya kwamba akona direct agenda ambayo zina Linda Mwananchi vizuri. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyo. Edwin Sifuna aliweza bado kuendelea kufinya Kasongo about his promises, bado hajaweza kufulfill fellow Kenyans, and pia aliweza kusema ya kwamba UDA na ODM iliweza kukufa wakati yule teacher Albert aliweza kuuliwa na polisi. Hapo hivyo ndo ushirikiano ya UDA na ODM iliweza kumalizika. Na my great fans, bado aliweza kutaja yule kijana anajiita Brian Odhiambo mwenye aliweza kumalizwa na KWS manze. Na fellow Kenyans, maneno yote it's like judicial killings, bado polisi wanaendelea na killings of citizens kuliko waweze kuwa protect, na mambo inaendelea kuwa mabaya. So hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa pale hivyo Linda Mwananchi ground. I will keep analyzing other news vile mambo ilivyokuwa, but that's how Edwin Sifuna and Babu Owino welcomed pale hivyo Linda Mwananchi pale hivyo Nakuru, pale hivyo Mazembe ground manze. Watu walikuwa wamejitokeza wengi, a lot of people manze, Gen Z, youth people, pia old people manze, aspirants wenye wanataka viti hapo hivyo Nakuru County pia walipata nafasi wa kuweza kuongea. Kila mtu aliweza kupata nafasi ya kuongea na kila mtu akaweza kusema jambo zenye anataka. My great fans, kama William Ruto ameweza kuwatch video manze, for now manze analia juu ya kwamba haamini vile Edwin Sifuna ameweza kupull a lot of massive crowd hapo hivyo Nakuru, juu ya kwamba hapo hivyo Nakuru, as you know, is a stronghold of UDA, na UDA it's ni chama cha William Ruto. So now Susan Kihika mwenye ni governor wa Nakuru County wakiwa na William Ruto hawaamini vile macho zao iko, and after this rally of Nakuru we are going to Kisumu. So guys, keep locking, keep tuned in. I will keep updating you what will be happening manze, and kindly subscribe if you haven't subscribed, then like this video. It automatically shows the support of my work I'm doing this channel. Till we meet next time again, thank you.